Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya usulul fiqh ya kitabu chetu hiki Al-Ma'mulu fi Tashil al-Usul. Leo tupo katika babul ahkam, mlango unaozungumzia ahkam. Babul ahkam, mlango unaozungumzia hukmu. Wa huwa lughatan, nayo kilugha, maana ya hukmu. Wa huwa lughatan, nayo kilugha ni alqada, kutekeleza. Maana hukmu lughatan ni alqada, ni kutekeleza. Alqada maana ni al-ada wa tanfidh, ni kule kutekeleza na kupitisha. Wa shar'an, na kisheria, maqtadahu khitabu shar'i, jambo ambalo limehukumiwa na tamko la sheria. Maqtadahu khitabu shar'i, ni jambo ambalo limehukumiwa na tamko la kisheria. Almutaalliq, linalofungamana biaf'ali almukallafin, kwa vitendo na vitendo vya waliokalifishwa. Biaf'ali almukallafin, na vitendo vya waliokalifishwa na sheria. Na taklif inaanzia pale mtu anapokuwa amefikia bulugh, kama tunavyotaka tuone hapo mbele, ataelezea al-ahkam taklifia. Min talabin, kuanzia kutakwa, bimaana sheria inakutaka imma inakuamrisha utekeleze au inakukataza uache, au takhyirin, au kukhiarishwa, maana sheria inakukhiarisha ima ufanye au usifanye, maana kufanya na kutofanya sawa sawa, kama tunavyotaka tuone hapo katika sharh ya hii taarifu. Au wad'in, au wad'i, au kuwekwa, maana jambo hilo limewekwa na sheria. Anafafanua hapa, anasema khitabu shar'i ay bimaana alkitabu wassunna, Qur'ani na sunna, ndio maana ya khitabu shar'i. Hapo anasema iqtadahu khitabu shar'i, makusudia khitabu shar'i ni Qur'ani na sunna. Almutaalliq bi af'ali almukallafin, fungamana na vitendo vya waliokalifishwa. Ma yataallaqu bi'amalihim, mambo ambayo yanafungamana na matendo yao, yani sheria ndio imewakalifisha katika mambo ambayo yanafungamana na matendo yao wanayoyatenda. Ma yataallaqu bi'amalihim, mambo ambayo yanafungamana na matendo yao. Sawaun, sawasawa, kanat qawlan, imekuwa qawli, au fi'lan, au kitendo, au fi'lan, au kitendo, ijadan au tarka, ijadan au tarka. Ijadan, kuwepo, yani jambo ambalo limehukumiwa kuwepo, au tarka, au kuacha, baina sheria na kutaka uache, ili imefanya kuwepo, ima utekeleze au lipo lakini tarkan, bidi uache. Kharaja bihi, imetoka kwa maana hiyo, ma kana i'tiqadan, jambo ambalo limekuwa la kiitikadi. Almukallafin, wale waliokalifishwa, ni ma min sha'nihim taklif, ma min sha'nihim, jambo ambalo katika hali yao kukalifishwa, au wale ambao katika hali yao kukalifishwa. Ma min sha'nihim taklif, wale ambao katika hali yao kukalifishwa, maana ile hali yao waliofikia sheria inawakalifisha. Fala yashmalu as-saghira wal majnun, Sasa hapo akusanywi mtoto na mwendawazimu, bimaana sheria inamvua mtoto, bimaana asiyefikia ule umri wa kukalifishwa na sheria ambao unaanzia pale mtu anapobaligh, au mwendawazimu pia anatolewa. Sababu miongoni mwa vigezo vinavyozingatia sheria kumkalifisha mtu ni al-aqlu, akili, maana mwendawazimu akalifishwa. Maana rufia al-qalam an thalath, qalam imenyanyuliwa kutokana na watu watatu hawa waandikiwi. Wa kwanza anisabii hatta yakbar, mtoto mdogo mpaka akue. Wa anin naim hatta yastayqid, na aliyelala mpaka amke. Wa anil majnun hatta yufiq, na mwenda wazimu mpaka apone ule wazimu wake. Kwa hawa ndo hawaingii katika kukalifishwa na sheria. Min talabin, pale aliposema min talabin, kutaka, kwa maana al-amru wan-nahy. Al-amru kuamrishwa au kuamrisha, wan-nahy na kukataza, maana unaamrishwa au unakatazwa, maana unaamrishwa utekeleze au unakatazwa uache. Ndio nasema min talabin, maana kutakwa, maana sheria inakutaka ima utekeleze au uache. Sawaun, sawasawa, ala sabili al-ilzam, juu ya njia ya ulazima, maana unalazimishwa, au al-afdaliya, au ubora, maana kuwa aula au afdal kufanya hivi. Aliposema au min takhyirin, kukhiyarishwa, ay almubah, jambo ambalo ni la mubah, la halali, ambalo kulifanya na kutolifanya sawa sawa. Maana ndio nasema nini, nasema takhyir, maana almubah. Aliposema au wad'i, au kuwekwa, yadkhulu fihi, inaingia ndani yake ni as-sahihu wal-fasid, kilicho sahihi na kilicho kibovu. Tutasoma ndani ma huwa as-sahih wa ma huwa al-fasid. Wa nahwuhuma, na mfano wake, mimma wada'ahu ash-shari'u, katika mambo ambayo ameyaweka muweka sheria bani Allah subhanahu wa ta'ala, min alamatin, katika alama mbalimbali, au awsafin, au sifa mbalimbali, linnufudh, ya kupitisha, maana kwa alama hizo au kwa sifa hizo inahukumiwa kupitisha jambo fulani, kama vile mambo ya mikataba ya biashara, mambo ya aqdun nikah wa ghairu dhalik, au al-ilgha, au kukanseli, au al-ilgha, au kukanseli hilo jambo, maana lisifanyike. Naam, insha Allah taala tutaishia hapa. Tumesoma tu hapo babu al-ahkam, tumesoma maana hukmu lughatan wa istilahan, lughatan wa shar'a, na taaliki kidogo. Kwa hiyo biidhnillah azza wa jalla, katika darsa ijayo tutakuja kusoma aqsamu al-ahkam ash-shar'iyya, vigawanyo vya hukmu ya kisheria. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.